Okay, kwa majina naitwa DJ Gigs kutoka hapa Luanda. Mi ni DJ nikifanya kwa sound ya Sun City na kwa hii ambayo ripoti ambayo tuko nayo ya kusimamisha muziki kama Reggae Na Lami, pande yangu kama DJ naumia, sababu hiyo ndio imekuwa ikifanya napata changu cha siku, inanikeep busy na inanisaidia kwa maisha yangu kama DJ. So ningeomba kwamba message yangu kwa serikali ile ambayo iliweza kusimamisha mambo ya Reggae Na Lami, ningeomba ya kwamba tuweze kuketi pamoja, tuelewane kitu ambacho ni kitu kimoja. Kama ni kufuata sheria tuelewane, sababu wakinifungia ile biashara ni mimi, ile biashara inanisaidia jinsi pia yeye ile yake inamsaidia.
Na sisi kama CEOs tumeajiri MCs, tuko na DJs, tuko na wale sound boys. Unapata kwamba wakati ambapo hatuendi kazi, pia hao hawaendi kazi, na wasipoenda kazi hawapati ile pato lao la kila siku. You find that tumeinvest pesa mingi sana kwa hii mziki ndiposa iweze kuletea income. Kwa sasa siwezi disclose ni ngapi because kila entertainment industry iko na ile pesa ambazo wana save na ni siri ya kampuni yao.
Nimesikia wamebani msafara, wanaita Reggae Na Lami. Reggae Na Lami ni jina ambayo imekuja kwa sababu ya Gen Z, but kutoka zamani tumekuwa tukiita msafara. So swali langu ni kwamba wale mauaji yanafanyika, je, yanafanyika kwa Reggae Na Lami mchana? Sababu mauaji yanafanyika usiku. Ningependa serikali wakuje, tukae chini, tuelezane, tupangane. Shida yetu ni kwamba wakati sisi huwa tuko na security yetu, huwa tunawaletea mpaka wahalifu. Wahalifu wanakaa siku moja kwa polisi, anarudi huku nje. Kama usalama, serikali wanatarajia nini? Ukiwapelekea muhusika tena anamrudisha kwa ground. Hiyo ni uongo. Narudia, hiyo ni uongo. Mtu siku yake ya kukufa ikifika huwa anakufa, hata mgonjwa ama nini, sio kwa kuua. Wale watu wanauawa hawauawi na bodaboda. Kuna goons. Wale goons wameingia kwa sekta.
Personally tunaona sahi kama sahi hakuna kazi, like on a daily basis, kama siku ni mzuri ama tuseme wiki ni mzuri, ungenipata maybe kwa wiki nimeunda kama 20,000, 15,000 a week kama wiki imeenda poa, but for now I'm making nothing. Tools zote ziko store, hata pia ile kusharpen skills, si sharpen skills zangu on a daily basis pia vile tulikuwa tunaenda kitambo, napata at least pia kuna maarifa unaongeza. Mi ni DJ kuwachezea mangoma pale, kuwapiga na mahits pale, yeah. Kifo pia ni sherehe, ni kusherekea tu ile unapata, yani ni sherehe ya mwisho, na unapata pia umewapea morale wale wenye wamefia.
Mimi ni Otiato Nakuti. Mimi ni Otiato Nakuti. Mimi ni mkazi wa Luanda. Mimi ni baadhi ya wale wameinvest nyumbani na nashukuru Mungu kwa sababu home is best. Naomba kutoa maoni kinzani kidogo na wanaosimamia usalama Luanda hii, kwa sababu ndio wameban Reggae na Barabara, si kwa sababu mimi ni supporter wa Reggae na Barabara, ama si kwa sababu ati pia mimi ni mwanamuziki na nyimbo zangu zinachezwa kwa barabara, lakini maoni yangu kinzani ni haya. Usalama wa hii Luanda has nothing to do with the bodabodas, has nothing to do with the reggae barabarani, but usalama wa hii Luanda unategemea kila mmoja mkazi wa hii Luanda. Kwa sababu gani? Kama huyo mkubwa wa DCC ama nani ameona kweli kabisa wana reggae Luanda wanasababisha ukosefu wa usalama Luanda, mbona usijitokeze na mapingu washike basi watie ndani? Sababu umeona kila mmoja anafanya nini? Anafanya uhalifu. Mimi ni mfanyabiashara Luanda, nimeinvest Luanda na ninaonanga vikifanyika. Anayekuja kukuibia has nothing to do with reggae and has nothing to do with the road. Mwizi ni mwizi, na kama mmewajua washikeni tu.
Chaino sa mwana. Yaani ona libati lyandikwa kukimasa.